Zangu, hakuna mtu anayefanya kazi, wanasema na asiyefanya kazi na asile. Sasa hii swala la mbolea hili aliyeleta ni nani? Zile bilioni za ruzuku tunazitoa kwa kutekeleza ilani gani? Ya CCM, si ndivyo? Sasa mtu anaye CCM inavyotoa bilioni 150 kupitia serikali yake, malengo yake ni kwamba aendelee kushinda uchaguzi mkuu. Hayo ndio malengo. Au wewe unavyolima shamba lako unataka uvune nini? Si uvune mazao. Sasa mtu anawekeza 150 bilioni anawahudumia Tanzania ili waendelee kujenga imani na chama chao cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ili kiweze kushinda, kitengeneze serikali, ili serikali iendelee kuwahudumia Watanzania. Sasa hii mbolea mwaka jana imetolewa, tumesema kwamba tumeletewa mbolea na wananchi wameikubali. Tunaomba mwaka huu wananchi waelewe zaidi kuhusu mbolea imeletwa, kuna ruzuku, Mheshimiwa Rais kaweka hela, alafu na Watanzania wenyewe nao wamechangia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kachangia na wananchi wamechangia, mbolea imepatikana. Kwa hili wananchi wanapaswa kulifahamu, ambao Mheshimiwa Rais naye ni sehemu ya kuchangia jambo hili kupitia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025. Jambo lingine ndugu zangu, waheshimiwa viongozi ndani, kuna swala la kuorodhesha wakulima. Hili swala hatulitilii maanani. Hebu twende tukaweke mkakati kule kijijini. Kuna local radio pale kule Rungwe, kuna chai sijui radio inaitwa Chai FM. Ya tusiwe tunakunywa chai tu, lakini tunatangaza pia na pembejeo ile, maana kuna Chai FM pale ukifika, Mheshimiwa Anthony Diallo, kwa sababu ni Chai FM, yaani ukifika unapigwa na kikombe cha chai. Na ile chai inaongeza nguvu mwilini. Na hiyo nguvu unaweza kuitumia kwenye shughuli mbalimbali. Mheshimiwa Diallo. Chai oye. Sijamaanisha yale mengine. Ile chai ni nilipewa chai, unakumbuka Mheshimiwa DC, ile chai ambayo inaongeza nguvu. Ile chai ni nzuri sana Mheshimiwa Diallo. Na kwa umri wako ile chai ni nzuri. Itakusaidia. Diallo wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, pale kuna Chai FM. Ile Chai FM tunaitumia sasa, tunatangaza mbolea tulizoletewa. Na pia tutoe tangazo dogo, halmashauri watoe tangazo. Waweke lile tangazo kila halmashauri kwenye hizi local radio kwamba jamani, mbolea yapatikana kwenye eneo fulani, mbolea imeshafika, mbolea iko 1 2 3. Lakini tunaomba sasa hivi sisi wajibu wetu kama serikali ni kuwatangazia wananchi kwamba daftari la mkulima liko wapi. Tunatangaza kata ya Makwale, daftari lipo kwa mtu fulani, kata fulani, daftari liko kwa mtu fulani. Twendeni tukajiorozeshe ili tuweze kupata mbolea. Usipojiorodhesha upati mbolea na tunashindwa kufikia haya malengo. Kwa hiyo niombe viongozi wote, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri mko hapa, marafiki zangu, yuko mzee wangu mzee Mwalingo, yuko mzee Njobelo, mwamba kabisa. Viongozi wote mko hapa, mzee Bosco uko hapa na wenzako na wengine ambao makamu wenye viti wako hapa. Sasa twendeni tukatangaze haya kupitia halmashauri zetu kwamba daftari unaandikishia wapi, ili tukaandikishe tujue watu wameandikisha wangapi. Baada ya hapo tunafika mahala tunajua kwamba tumeandikisha wananchi 500,000 na mbolea imekwenda kutumika. Itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia kuna swala la wale madilas. Wakati mwingine huwa wanatupa lugha ambazo ni ngumu kidogo. Madilas wakubwa wanakuambia mbolea sisi hatujalipwa. Sasa serikali kuna utaratibu wake wa kufanya kazi. Unafanya kazi baadaye unalipwa hela yako. Sasa ufanye kazi umalize, baadaye upeleke claim zako kwenye wizara kwamba sisi tunaomba tulipwe hela zetu hizi, tumesambaza mbolea kiasi hiki. Sidhani kama analipwa kabisa kabla hajapeleka mbolea. Hiyo haipo. Serikali, hamna serikali inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo wajipange, mtu anaye kweli analeta mbolea, kampuni ya Yara, sijui kuna ETG, kuna Itracom, kuna nani, yani wote wajipange, wawe kweli wamejipanga na mifumo iwe mizuri ili watuletee mbolea kwa wakati, na sisi tuko tayari kupokea mbolea. Na sasa hivi najua baadhi ya mbolea ipo kwenye magodown, lakini bado haitoshi, tunahitaji mbolea tuletewe ili tuweze kufanya shughuli ya kilimo vizuri zaidi.
Coordination.
Kamati za ngazi ya wilaya, kuna kamati za pembejeo ambazo tunazitegemea sana kwenye kukalkulate au kwenye kupata bei elekezi au bei ambayo inatumika kwa ajili ya kukokotoa ruzuku ya mbolea. Sasa hizi kamati, kuna baadhi ya maeneo unakuta wajumbe wake agro dealers hawana representative. Sasa mnashindwa kupata taarifa ya upande wa distribution au kuweza kujua kwamba kwenye kata hii na hii na hii hatuna agro dealer. Sasa muhusike vipi maofisa biashara au ofisa kilimo wahusike vipi katika kuhakikisha kwamba kila kata kuna agro dealer anayepeleka mbolea? Nia yetu ni kutaka kupunguza distance, kwa sababu wilayani mara nyingi utakuta mji wa wilaya utakuwa na agro dealer, lakini sasa kuna wilaya nyingine makao makuu unaweza kukuta ni kilomita 80, kilomita 100 kutoka kwenye kata ya mwisho. Sasa wasipokuwa na mfumo mzuri wa kupelekewa mbolea hayo maeneo, inabidi agharamike nauli kuja makao makuu ya wilaya, halafu kutoka makao makuu ya wilaya achukue mbolea ayasafiri nayo kwenye basi au kwenye njia nyingine ambayo lazima itakosti, itakuwa na gharama kwake zaidi. Kwa hiyo ruzuku anakuwa hajaifaidi sana, ambayo ni mpango mzuri tu ambao Mheshimiwa Rais Samia ameuweka kwa ajili ya kusaidia tuwe na assurance ya chakula hapa nchini. Na nadhani mmeona mwaka jana tumeuza chakula kingi sana nje na tuli slow down wakati ule wanaweka mfumo mzuri wa kupata takwimu za mazao yanayokwenda nje. Kwa hiyo niombe tena kwamba kamati zetu zile za pembejeo zihusishe sana agro dealer walio kwenye maeneo. Tumewaomba leo, tulikuwa nao, tumewaomba kwamba wafomu vikundi au association ndogo ndogo ambazo zitatambulika kwenye wilaya husika, ili wawe wanatoa taarifa nzuri sana kutoka upande wa supply side. Kwa hiyo ninaomba sana waheshimiwa, tuhusike sana katika kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia walengwa, na mbolea ndio mkombozi wetu kwa ajili ya kuwa na akiba ya chakula nchini pamoja na mbolea nyingine kwa ajili ya kuuza. Nadhani mnafahamu walio kwenye mipaka biashara huwaga ni kubwa sana ya mbolea ya nani ya chakula. Kwa hiyo tuongeze kipato cha taifa kwa njia pia ya kilimo.